Nimeingia juzi.
Kujua kama kutakuwa na kazi jana.
Hapana, sijajua. Ndio kukagua tu kazi hapa tunavyoendelea.
Ila imechukua muda.
Tulibadilisha kidogo tukaongeza ile eneo la katikati, kwa hiyo ndio likatufanya tu alikuwepo kwenye utaratibu wetu. Kwa ile influx ya watalii imeongezeka sana mwaka huu. Kwa hiyo tukaona tuongeze jengo ili tuwe na sehemu kubwa zaidi ya kupokea abiria. Sasa hivi tunaweza kuhold abiria 1000 kwa wakati mmoja kwenye jengo hili, ambacho kwa sasa kwa wingi wa abiria tunaweza tukawatosheleza bila kuwa barabara.
Na kule iliyokuwepo kule ilikuwa inabeba ngapi?
150 kwa wakati mmoja.
150. Kwa jambo jingine anse tungeweza kuliona mapema. Hali ingekuwa nzuri sana. Lakini sasa kwa sababu jengo limeshafika hatua kubwa. Zile smart zile za kuskani tu. Yaani mtu hana sababu ya kuhangaika na
Na check in.
uhamiaji. Yaani unafika na tapu passport yako ndio imetoka hivyo. Yaani
Bado tunaweza kuleta ile
kwa sababu zile hata ukifanikiwa kuzifunga mbili tu, yani na hazichukui space kubwa. Yaani inaweza kafungwa moja hapa nyingine pale. Yaani mtu apite hapa, mtu apite pale. Mbili tu. Kwa sababu zile ikifungwa mbili wakati wa kuingia na mbili wakati wa kutoka, unapunguza kiu kwenda kwa
zile self checking
na hiyo pia inaongeza
facilitation
na kumfanya mtu aseme kwamba pale yani siwezi ku sasa kama mtu amecheck in amefanya early check up ya nani, check in ya tiketi yake, ana boarding pass kwenye simu yake, alafu amefika hapo ametap.
delay haihitaji kupanga
Kwa hiyo yani hahitaji mapambano hayo ya kupanga mstari mrefu, kwa sababu kazi kubwa ni kupunguza
queue.
ambayo inamfanya mtu aweze kuboleka.
Bado tuna nafasi ya kuongeza hizo facilities.
Bana, simu yako simu gani hiyo? Ipi? Uko mbali. Location yako nzuri, yaani umejipanga vizuri, lakini na wasiwasi na
Na kifaa anachotumia
Hapo sawa. Ukiminyie kwa katikati.
ana mashine kubwa pale mkononi, anatumia simu tena. Achana simu, anatumia mashine kubwa.
Unatoka chombo gani? Au uko hapa hapa ndani?
Stream Media. Stream Media.
Stream Media bana, sio chombo. Blaza, mbona tafuta neno la Kiingereza ili tufanyeje sasa?
Niweke Kiingereza.
Ndio nini? Wewe pata fursa watu wajue angalau unafanyia kazi media gani? Au utatusimulia baadaye? Jamani, tunawashukuru kwa muda wenu wa asubuhi na tumepata nafasi ya kutembelea uwanja wetu hapa Arusha Kisongo, na lengo kubwa ni kuona maendeleo ya ujenzi na ukamilishaji wa ahadi uliotolewa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea na inatupa faraja, na tuliongea na DG ya kwamba tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Shauku ya wananchi wa mkoa wa Arusha, shauku ya wageni wetu wa kada zote wakiwemo watalii ni kuona ya kwamba wanaweza kutoka Zanzibar wakaja moja kwa moja Kisongo Arusha muda wowote, maana yake sio muda wa mchana, sio muda wa usiku. Lakini vile vile kuona kama kuna uwezekano uwanja wetu ukaweza kutumika pia kwa ajili ya wageni wenye private zao jeti kutoka kwenye baadhi ya nchi zingine ambao wanataka kwenda kwenye mbuga zetu na kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Taarifa tulizozipata kutokana na injinia wetu na wasimamizi wa mradi ni kwamba mnamo Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi, ambalo linatoka kwenye hatua ya kubeba watu 150 kwenye ule uwanja au jengo letu la zamani kwenda kuwabeba watu 1000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa na utaweza kuondoa msongamano na usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kutokana na ongezeko la abiria kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Nyinyi mmejionea ndani ya jengo letu sehemu mbalimbali za huduma mbalimbali, na kwa kweli kutoa fursa pia kwa wafanya biashara kuweza kufanya biashara zao katika jengo letu, ikiwemo pamoja na kuuza vitu vinavyotengenezwa na ndugu zetu au mama zetu, kaka zetu katika mkoa wetu wa Arusha, vinavyobeba na kutambulisha asili na ubunifu na utamaduni wa taifa letu, ili wageni wanapoondoka hapa kwetu kwenda kwenye nchi zao, basi waende na zawadi ambazo zitaweza kutambulisha utamaduni wetu na ubunifu wa Tanzania. Lakini la pili ni swala zima la kuweka taa, kwa sababu uwanja ili uweze kufanya kazi masaa 24 unahitaji taa, na taarifa tulizozipata, mkandarasi ameshakwisha kupatikana na mkataba umeshasainiwa. Sasa hivi anamalizia usanifu na mkataba ni wa miezi 12, lakini jana usiku tumeongea na DG tukakubaliana wampushi kadri iwezekanavyo angalau ndani ya miezi 8 au ameshakamilisha kutufungia taa. Tunahitaji taa hii tuweze kukamilisha ndoto ya Watanzania na wananchi wa mkoa wa Arusha, uwanja wao kutumika masaa 24. Bila kuwa na taa, maana yake hatuwezi kutumia uwanja masaa 24. Na kipekee tumshukuru Rais kwa kukubali kutupatia zaidi ya bilioni 7 kuhakikisha kwamba uwanja wetu huu unafungiwa taa za kuongoza ndege na kukamilisha azma na shauku ya wananchi walio wengi. Kwa hiyo ni matumaini yetu ya kwamba kwa kukamilika kwa jengo hili na kukamilisha ufungaji wa taa, tutakuwa tumepiga hatua kubwa itakayotuwezesha kututoa katika mazingira ya kuteseka ya kwamba ikifika saa 11, saa 12 basi uwanja hautumiki tena, na kuwafanya watu wanaotaka kuruka kutoka hapa kwenda mbugani na kwenda maeneo mengine kushindwa kutumia uwanja wao vizuri. Lakini jambo la tatu katika hilo ni swala la kuongeza runway. Hapa tulipo tuna urefu takriban kama kilomita 1.7 au 8, lakini tulikuwa tunahitaji kati ya mita 200 mpaka 500 ili kuweza kuwa na runway kubwa na zile shoulder, zile mabawa yale ya ndege yaweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kugeuka na kupaki bila kuwa na shida yoyote ile. Jambo hilo ambalo linahitaji mjadala ambao tumekubaliana kukamilisha haraka iwezekanavyo. Bahati nzuri eneo ambalo tunategemea kulitumia ni eneo la magereza. Magereza ni serikali na waziri wetu Masauni ni muungwana, wala hana shida yoyote ile, na waziri Mbarawa ambaye ni waziri wetu wa uchukuzi wala hakuna tatizo. Kwa hiyo tumekubaliana tufanye kikao cha kwetu cha ndani na mimi nita champion hilo jambo ili kulipeleka kwa viongozi wetu wa wizara na hatimaye tuweze kupata hizo mita zinazotakiwa, at least uwanja wetu uwe na kilomita 2.2 mpaka 0.3. Na bahati nzuri mamlaka ya viwanja vya ndege pesa inazo za kujenga, kwa hiyo wanasubiri tu hicho kibali, na nafikiri ndani ya mwezi wa 9 tutakimbizana nalo kuweza kukamilisha. Na habari njema ya kwamba ongezeko hilo na kutokana na wizara yetu ya ujenzi, rais wetu ameshatoa fedha ya kujenga barabara kutokea pale roundabout ya Kisongo kwenda mpaka kwenye soko letu pale ambayo itakuwa ni njia 4. Wao watatusaidia kuachia hiyo barabara, kwa sababu kwa design ni kwamba hiyo barabara wataiachia kwa kiasi ili ile eneo liweze kutumika kwa matumizi mazuri zaidi ya upanuzi wa uwanja wetu. Kwa hiyo ni matarajio yangu na matumaini yangu ya kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha tutakwenda kuwa na airport kubwa ya kisasa inaweza kubeba facility zote na kufanya kazi masaa 24. Na tukifika kwenye hatua hiyo tutawaomba sasa kuweka uhamiaji ya kwamba hata mwananchi anataka kutoka Kenya kuja hapa anaweza akaingilia hapa hapa badala ya kwenda kuingilia Kilimanjaro. Tumekubaliana na viongozi wetu wa wizara, wametuhakikishia kwamba uwanja wa Kilimanjaro ni uwanja wa kimataifa, utabaki kufanya kazi za kimataifa kwa zile ndege zote kubwa, yale maboeing yote, wala hata hatuna sababu ya kuyalilia yahamie Arusha. Lakini shauku yetu sisi wananchi wa mkoa wa Arusha ni kwamba uwanja wetu uweze kufanya kazi masaa 24, wananchi waweze kusafiri kutokea hapa, connect dot zao Kama ni kwenda Dar, kwenda Mwanza, kwenda Nairobi, kwenda sehemu zingine, basi iwe rahisi, na wale wenye ndege zao binafsi wanaweza kutumia uwanja wetu na hatimaye kuweza kutimiza azma. Na mimi najua ya kwamba mambo haya yote yanafanyika chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunafungua mji wetu wa Arusha na kuongeza. Nyinyi wenyewe mashahidi ya kwamba tuna watalii wengi wa kutosha, lakini tunapoboresha sisi huduma tunaongeza pia hamasa ya watalii kuendelea kuja kwenye nchi yetu. Nadhani kwa maelezo hayo machache ni washukuru na niombe ya kwamba mamlaka ya viwanja vya ndege kwa yale ambayo yako chini ya mamlaka yenu mkimbizane nayo, na yale ambayo yako chini ya mamlaka za kwetu kama mkoa tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunatimiza azma ya ndoto ya rais wetu na wananchi wa mkoa wa Arusha. Kuna swali?
Wakati unauliza hapo, unamuuliza mamlaka ya uwanja huu kuhusiana na information center,
Yeah.
na tusikia vizuri jibu limetokaje?
Ndio.
Uwanja kuwa na information center kwamba mgeni anaweza akapata taarifa zote pale.
Wamesema watakuwa na mbinu na njia mbalimbali. Moja wapo kuna hizi screen ambazo zitafungwa, inakuwa kama stand alone screen ambayo ndani yake itakuwa inaonyesha na kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na swala zima la vitu ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu, lakini pia ni fursa kwa wafanyabiashara kuweza kutangaza biashara zao kupitia hizo screen. Lakini pia tunazo screen zinazotoa taarifa za ratiba za ndege ambazo zenyewe zitakuwepo. Lakini tumekubaliana pia tuongeze vionjo vya airport yetu iweze kuonekana ni airport yenye mji uliobeba mandhari ya kitalii, ili kuweza kuhakikisha kwamba mgeni anapoingia na kutoka ajue kwamba ameingia kwenye airport ambayo kweli ndio, kwa sababu sisi tuseme kwa lugha nyepesi kwamba Arusha ndio hub ya utalii wa Tanzania bara. Kwa hiyo maana yake vionjo vyote vinavyopatikana Tanzania bara kuhusiana na utalii hapa pia ni sehemu nzuri ya kuweza kuvionyesha. Na tuna mpango sasa hivi tunahangaika kutafuta designer. Tunataka hata pale Namanga pale tuweze kuweka tangazo letu moja kubwa kabisa linaloonyesha welcome to the land of Mount Kilimanjaro, ili wale wageni wanapoingia wajue kwamba mlima Kilimanjaro unapatikana. Pamoja kwamba mlima Kilimanjaro uko Kilimanjaro, lakini sisi watu wa Arusha na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro tunafanya hii kazi kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba mlima huu usibaki kuwa unagombaniwa na watu ambao hata mlima sio sehemu yao. Kwa pale Namanga bango kubwa na mlima wetu utakuwepo, welcome to Mount Kilimanjaro, the land of Mount Kilimanjaro. Lakini the same applies na upande wa Kia pale, wakati tunatua pale International Airport tutaweka bango hilo hilo, welcome to the land of Mount Kilimanjaro, na mlima ukiona unaonekana. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba ezo umekuja kiutalii, umekuja kiubiashara, umekuja kwa namna yoyote ile, utaona ya kwamba kumbe mlima Kilimanjaro unapatikana Tanzania, badala ya kuona huko watu wanaulizwa mlima Kilimanjaro uko wapi, anataja vinchi ambavyo hata havina vichuguu, lakini imetokea tu bahati vimefanikiwa kujitangaza kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo na kuendelea kutoa taarifa nyingi zaidi. Jambo ambalo zuri nimelipenda pia Arusha, kama unavyofahamu Manyara pia na Tanzania kwa ujumla ni center ya Tanzanite. Tunapopata fursa ya Tanzanite kuuzwa katika uwanja wetu wa ndege, bado pia ni fahari yetu, na ndio maana umeona nimepita pale nikasema jamani, hebu tutengeneze mazingira ambayo mtu akifika kweli aweze kuondoka na picha ile ya Tanzanite. Unajua sisi tunaangalia tu kuuza kile kitu, lakini pia tungetamani hata mtu akiwepo pale atamani kupiga picha, ile picha inaenda kukutangazia biashara yako. Sasa tukiconcentrate tu kwamba angalau umeweka bidhaa, wenzetu wanatengeneza maduka mazuri, lengo la kwamba ukipiga picha pale umeenda kumwambia mtu, mtu akija airport cha kwanza anatafuta ile picha aliyowahi kuifanya nini, kuiona kwenye yale mazingira ambayo alishawahi kwenda kukutana nayo kwenye mitandao. Na sasa hivi mawasiliano yamebadilika, spidi inayokuwa kubwa ya kutangaza na kutumia mitandao yetu hii ya kijamii, basi inaongeza tija kubwa zaidi. Lakini mimi kubwa naweza kusema tu kwamba tunaendelea kusukuma na kuongeza msukumo zaidi jengo hili likamilike, litumike, kwa sababu abiria wanabanana sana sasa hivi pale, na wakati huu wa baridi au wakati wa jua kali na kuna upepo pia unakuja, manake mtu anaona yuko kwenye mazingira ambayo kama vile tumemtelekeza wakati amelipa hela yake. Na kuwemo humu ndani na wafanyabiashara inakuwa ni fursa pia ya mtu kuweza kununua na kuongeza kipato kwa ndugu zetu wanaofanya biashara na serikali hatimaye kupata kodi. Rais alishatoa fedha zote zipo, waziri wetu Mbarawa wa ujenzi ameshaweka mkazo, DG wetu Musa anasimamia, na sisi kama serikali ya mkoa tuongeze kasi, na tuna kila sababu ya kumshukuru Rais kutupatia bilioni 7. Unajua mtu ukimwambia kufunga taa anaona tu kama ni jambo la tatu. Lakini taa za kuongozea ndege zina standard zake, na kuna mahala itabidi hata runway wataikata ili kuweza kupitisha baadhi ya miundombinu itakayoweza ku accommodate hayo mazingira mengine yanayotakiwa kuwepo. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana na sisi na kutaka hiyo tarehe 1 Septemba basi mwezi wa 9.
Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 9 jengo lianze kazi, na hiyo mkandarasi ahakikishe anafanya kazi chini ya muda wa miezi 12, kwa sababu historia inaonyesha kuna sehemu zingine inaweza kufanya miezi 8. Kwa hiyo akifanya muda mfupi zaidi, na sisi tutafarijika zaidi kuona tunapata matokeo. Na hiyo upande wa runway ni jambo ambalo la makubaliano tu, tuweze kuongeza ili tuweze kufanikiwa. Na barabara itakayokuja kujengwa ya kutoka hapa kwenda kwenye soko letu, soko lako lile, kwa sababu hiyo ndio barabara kubwa tunategemea kutokea hapo Kisongo roundabout kwenda soko letu la Kilombero ambayo ni ya njia 4. Maana yake hiyo pia itaongeza na kubadilisha sura ya mji wetu wa Arusha. Tutabaki na kachangamoto kale ka kutoka pale sasa soko la Kilombero kwenda roundabout ya Impala. Sababu bahati nzuri kutoka pale kwenda maeneo mengine tayari barabara inazidi kupitika katika mazingira mazuri zaidi. Jamani, nawashukuru sana.